Kwa hiyo nikienda moja kwa moja sasa kwenye chuo, kama mnavyosema, chuo kimejipanga. Ukiangalia hata fani ambazo zinatolewa na chuo cha mipango ni fani zinazogusa wananchi moja kwa moja. Hakuna mwananchi yoyote ambaye haguswi na mtaaluma yoyote aliyetoka hapo, kwa sababu ukitoka chuo cha mipango unaweza kusaidia wananchi kupanga miradi yao ya maendeleo, na miradi inapangwa kwenye ngazi ya chini ya level ya kijiji. Lakini pamoja na hayo, chuo pia inasaidia hata kupanga miji. Tunapozungumzia kupanga survey, lazima tusurvey miji yetu kwa kuangalia, na wanaweza kusaidia pia hata kuondoa migogoro kwenye jamii, kwa sababu wakipanga tutasema hapa wamepanga wakulima na hapa wamepanga nani? Wamepanga watu wa mifugo. Kwa hiyo hata ile migogoro inakuwa imeisha. Kwa hiyo lengo la chuo cha mipango ni kuhakikisha kuwa tunaimarisha upangaji, ambayo ndilo kiini cha maendeleo. Usipopanga huwezi kutekeleza. Hao tunawatoa wapi? Tunawatoa kwenye chuo cha mipango. Ndio maana na nilipokuwa ninaongelea wazo, ukiangalia nilipokuwa Dodoma kule wanatoa na watu ambao wanashughulika na biashara pamoja. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kusema kuwa kwa nini tuanze na wazo, huwezi kuwa na hela alafu huna kitu cha kufanyia. Lazima udevelop idea, uifanyie utafiti, utengeneze wazo, utengeneze andiko. Ukishatengeneza andiko sasa, umeona sasa mimi nataka kiwango cha capital iwe kiasi gani, ndio unatafuta fedha. Na inawezekana unachukua fani mbalimbali, lakini ile iko chini ya local government. Sasa local government kuna principles, kuna vitu vingi ambavyo kwenye local government. Ukiongea local government unaongelea watu, sawa, ambao wako chini, unaongelea watu. Kwa hiyo ndio maana ukiona serikali ikiajiri, tunapotangaza lazima zile sifa ziwepo. Na ukiwa umesoma kwenye vyuo hivi vya mipango au na chuo kile cha local government, kama tunasema ni serikali ya mtaa, tunataka wale watendaji wa serikali za mtaa, hivyo vyuo tunaviangalia kwa makini sana.
Ninaamini wahitimu wetu wameiva vizuri, kwa sababu wakiwa hapa, wakiwa chuoni wanasoma darasani, lakini wanasoma pia kwa vitendo, kwa kwenda kukaa kwenye vijiji, kukaa na wananchi, kuangalia kama wananchi wanataka miradi gani, wanawasaidia kuandikia mradi, alafu huo mradi wanaupeleka kwa wafadhili, wanapata fedha, wanautekeleza ule mradi. Kwa hiyo wameshasaidia kuandika miradi mbalimbali ngazi ya kijiji kwa wale wanaokuwa na astashahada, mpaka wanapofikia hatua ya kupata shahada wanaweza sasa wakaandika hata kwa ngazi ya wilaya miradi mbalimbali. Lakini sio miradi tu, kuna pia wana mambo wanayofundishwa mengine kama ujasiriamali. Wametuambia kila programu yetu tunayotoa inawafundisha vijana wetu ujasiriamali. Kwa hiyo sio mambo ya vitabuni tu, wanakwenda kwa wananchi, wanajifunza yale yanayotokea na yanayotarajiwa au yanayotakiwa yatekelezwe, wanasaidiana na wananchi wakati wa likizo au kuna wakati wanapangiwa kwenda kukaa vijijini na wananchi. Mimi natoa wito kwa Tanzania, mikoa yote. Kwanza wapende kuwaleta wanafunzi wao katika chuo chetu, kwa sababu hiki chuo mambo tunayoyafanya ni yale ambayo yanahitajika. Yaani ukienda kwenye jamii, yale mambo ambayo jamii inahitaji, kwa mfano, yaani ukisema maendeleo ya jamii au maendeleo vijijini, maanake kuna maendeleo ya jamii ya kila aina. Kuna elimu, kuna biashara, kuna huu uandikaji wa miradi. Kwa hiyo yote hayo wakienda vijijini wanakuta mambo ambayo wanavijiji wanahitaji kuyafanya, wakikaa nao pamoja ndio wanafanya kazi nzuri pamoja. Kwa hiyo hawajajitenga na jamii, wako katika jamii, wako katikati ya jamii, wanafanya kazi. Kwa hiyo wanapohitimu wana mazoea ya kukaa na wananchi maeneo mbalimbali ya vijijini, wanaweza kuishi mahali popote wakafanya kazi bila kuzunguka kutafuta ajira. Na ndicho tunachojaribu kuwafundisha, wazoee kufanya kazi katika mazingira yoyote, hasa mazingira ya vijijini.